Leo nimetembelea katika ghala la kuhifadhia chanjo katika mkoa wa Dodoma, hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, ambapo nimekuja kujionea hali ya chanjo. Nifurahi kuambia kwamba katika ghala hili chanjo zote aina 9 ambazo zinakinga dhidi ya magonjwa 13 zipo hapa kwetu Dodoma. Labda niwathibitishie kuwa tulikuwa na upungufu wa chanjo za aina mbili nchini kati ya 9 ambazo tumekuwa tukizitoa, lakini hivi sasa chanjo zote zipo na zimeshawasili nchini na usambazaji unaendelea. Upungufu huu ulitokana na kwamba dunia nzima tulikumbwa na janga la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, ambapo kama mnavyofahamu kwamba anga za dunia zilifungwa, kwa hiyo ndege zilikuwa zisafiri. Chanjo zinasafirishwa kwa mnyororo baridi, kwa hiyo zinahitaji usafiri wa anga kuweza kufika nchini kwetu. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwanza kwa kufungua anga ya Tanzania, ambapo chanjo sasa baada ya kuwa zimefunguliwa anga, chanjo ziliweza kuwasili nchini na usambazaji sasa unaendelea. Tayari mikoa 13 kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara chanjo hizi zimeshapokelewa na mikoa mingine 13 usambazaji unaendelea. Bohari ya dawa ya MSD wanaendelea na usambazaji wa chanjo. Nafurahi kuona kwamba chanjo zote zipo na wananchi wanaendelea kupata chanjo katika mkoa wa Dodoma. Kwa nina imani kwamba na ile mikoa mingine ambayo usambazaji huu unaendelea, swala hili la chanjo hizo mbili kati ya chanjo 9 ambazo wananchi walikuwa wanazikosa watazipata kwa uhakika wote. Na tumeshawaelekeza bohari ya dawa MSD kwamba ifikapo mwishoni mwa wiki hii wahakikishe kwamba chanjo zote zimeshafika katika mikoa yote iliyosalia Tanzania bara. Lakini pamoja na hivyo, waganga wakuu wa mikoa na halmashauri wahakikishe kwamba chanjo hizo wanazipeleka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya na wawajulishe wananchi kwamba chanjo zipo, zinapatikana na hazina malipo ya aina yoyote. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kwamba wawapeleke watoto wao wakapate chanjo. Chanjo zipo katika mikoa hii yote 13 na mikoa mingine yote chanjo zipo, zinaendelea kusambazwa kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwa hiyo hili ndio jambo hasa ambalo nimefanya ziara katika ghala letu kujionea hali halisi. Labda niseme kitu kimoja, chanjo ya rota haijawahi kukosekana nchini. Wananchi wawe na uhakika kwamba watoto wao watapata chanjo. Chanjo ndio kinga imara inayoaminika duniani kukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali hasa kwa watoto. Na ndio maana Tanzania kiwango chetu cha chanjo kimeendelea kuwa zaidi ya asilimia 98.